Praise the Lord.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. God is good.
Haleluya.
God is merciful. Thank you, Jesus.
Bwana Yesu ni mwema, ni mwaminifu.
I am Elder Cosman Sims,
Na mimi ni Mama Felicia Bokesini wa Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we are Jesus Reigns Restoration Ministry, and this is part 3 of our lesson,
Sehemu hii ni ya tatu ya somo hili,
In Tune with God.
Sambamba na Mungu, kuwa sambamba na Bwana Yesu Kristo,
In tune with God.
kutembea sambamba na Bwana Yesu Kristo,
Hallelujah. Having an understanding of his will, of his way,
kuwa tunaelewa mapenzi yake ni nini na njia zake ni zipi na mipango ya Bwana.
and of God's purpose. Amen.
Amen.
For all humanity, for God's people.
Kwa watu wa Mungu.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Will you turn your Bibles to Romans 1:21?
Tuelekeze Biblia zetu kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 21.
And then being in tune with God, he tells us to be perfect. He tells us to walk upright before us. He wants us to live holy. He not wants us, he commands us to live holy
Katika kutembea naye sambamba, ametuamrisha tuwe watakatifu, kutuamrisha, sio kutuelekeza, tutembee katika utakatifu
and to live sanctified lives, amen, separate from the world.
na kuishi maisha yaliyotengwa ya utakaso, tukijitenga na ulimwengu.
And so there are some, these, hallelujah, these scriptures that I give you,
Maandiko hayo ninayokupatia
take heed to them as also as being warning signs
yatie makini sana na uyaone ni maonyo, ni mwelekezo ya vitu gani vya kuwa makini navyo.
as to what to look for. What to look for, what's going to help keep you on track, keep you in tune with the Lord.
Nini kitakachokuweka sambamba na Bwana, kukuweka katika njia inayostahili.
Amen.
Sorry about that.
No problem. Read verse 21 through, thank you, Jesus. Read 21, please.
Nasoma Warumi 1:21 katika jina la Bwana Yesu Kristo. Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza.
Amen.
Amen.
Romans 1:21, because that when they knew God, they glorified him not as God, neither were thankful, but became vain in their imagination, and their foolish hearts was darkened. That's the way it is with a lot of people that are in tune with God.
Ndivyo ilivyo namna hii kwa watu wengi wale ambao hawako sambamba na Bwana.
And these people that the Bible, that the man of God is describing,
Watu hawa, mtumishi wa Mungu hapa anaelezea
that it's a lot that profess to be Christians today
kwamba wako wengi wanajiita Wakristo, wanasema wanamjua Mungu,
that say they know God, but they don't glorify him at all.
lakini hawamtukuzi hawamtukuzi, hawaliinui jina la Bwana Yesu Kristo, wanainua ajenda zao wenyewe na wanafanya mambo yao wenyewe
They don't lift up the name of Jesus, but they lift up their own agendas, and they do their own thing, and they lean to their own understanding.
na wanatumia wafuata akili zao wenyewe.
The Lord asked the question, why call me Lord, Lord, and do not what I say?
Bwana anauliza swali, kwa nini unaniita Bwana Bwana na hamfanyi ninayowaambia?
And hallelujah. And the word of God say,
Neno la Bwana linasema
many that say, Lord, Lord, shall not enter into the kingdom of God,
wengi wanaoita Bwana Bwana hawataingia ufalme wa mbinguni,
because they don't know the Lord.
kwa maana hawamjui Bwana
And they have not his spirit.
na hawana roho wake,
They have not his Holy Spirit.
hawana roho wake Mtakatifu.
In the hallelujah.
Haleluya.
Many have the letter, but the letter killeth.
Unajua wanasema neno huua.
A lot of people, they have a lot of education,
Watu wengi wana elimu,
and they use their education, and they use their popularity, and they use their prestige, and as a substitute for righteousness, as a substitute for salvation.
wanatumia elimu ile badala ya wokovu na kujua maandiko yanavyopaswa kuwa.
Look at me. Look what I've done. Look what I'm doing. Look at all my accomplishments. Look, What would it profit a man to gain the whole world and lose his soul?
Wanaanza kujisifu, ona nilicho nacho, ona na ninavyoenenda. Hawajui kwamba tumeulizwa inamfaidisha nini mtu kupata ulimwengu na kupoteza nafsi yake.
And Jesus asked another question.
Na Bwana Yesu akauliza swali lingine,
And what would a man give in exchange for his soul?
nini mwanadamu anaweza kutoa badili ya nafsi yake?
Well, today, a lot of people, they confessing that they sold their soul to the devil.
Wengi leo wanajitangaza eti wametoa nafsi zao kwa shetani.
And they got money games going on in Hollywood and a whole lot of other places where the enemy is giving them a choice that with this money game, if they give them, make them rich, make them popular, give them a household name if they submit and worship Satan.
Wameingia maagano kwamba wapate utajiri na umaarufu mradi wa mwabudu shetani.
And a lot of them deal with perversion and perverted sexual acts.
Na wengi wanashiriki matendo ya uovu machafu.
Amen.
Amen.
It goes on today.
Inaendelea siku ya leo.
And the people that do these things and do witchcraft and submit to the devil is not in tune with God.
Na watu wengi wanaofanya mambo hayo, wanaojiweka chini ya adui shetani, wanakuwa kinyume na Mungu.
The Word of God said, and all those that don't know God, God will destroy with the brightness of his coming.
Na maandiko anasema wale wasiomjua Mungu Bwana atawaharibu siku ile ya mwisho atakaporudi na mwangaza wake wa utukufu.
The wrath of God is against the children of disobedience.
Ghadhabu ya Mungu ni kinyume na watu ya wale waliokosa utii.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So here, because that when they knew God, they glorify him not as God, neither being thankful. A lot of people ain't thankful for nothing.
Tunaambiwa mstari wa 21, kuna watu ambao hawana shukurani na chochote mbele za Bwana.
Jesus said you'll know them by the fruit that they bear.
Bwana Yesu anasema tutawajua kwa matunda wanayoyaonesha kwa maisha yao.
When they're out in public, these people that profess to be of God and they're not,
Wakiwa mbele za watu wanaosema wao ni Wakristo,
they lift up Satan.
wanamuinua shetani,
They do all kind of sign, hand signals, eye signals, all kind of things, giving all kind of symbolic stuff that glorifies Satan.
wanatoa ishara kwamba wanamtukuza shetani,
They give honor to Satan openly.
wanampa shetani utukufu wazi wazi,
And they let you know who they serve because of the way they dress, the way they walk, the way they talk, the way they look.
wanakujulisha wanamwabudu nani kutokana na jinsi wanavyoishi, wanavyovaa na wanavyozungumza.
Whom you yield your members to is whom you serve.
Maandiko anasema unayempa viungo vyako ndio unayemtumikia.
They yielding their members to the devil. They letting you know straight up they serve the devil.
Wanakujulisha kwamba wanamtumikia shetani.
Amen.
Amen.
And we're not to have fellowship, the Bible say, as Christians, with devils.
Tunatakiwa tusiwe na ushirika kama Wakristo na mapepo.
A lot of people aren't thankful. They're not thankful.
Wengi hawana shukrani.
There is people right here in this country have their houses been washed away with floods,
Kuna wengi hapa nyumba zao zimeondoka kwa mafuriko.
burnt away with fires.
Nyumba zao zimeungua na moto.
There's earthquakes. There's been recently in the news, there are earthquakes around the world right now, and they talk about a tsunami even coming on its way to the United States.
Kuna matetemeko ya ardhi, mafuriko, na hata sasa hivi inazungumziwa kwenye taarifa za habari tsunami inayoelekea nchi ya Marekani.
In all things give thanks, for it's the will of God concerning us all.
Katika yote tushukuru, kwa maana ni mapenzi ya Mungu kuhusiana nasi.
Not some things, all things. Lord, I thank you for waking me up this morning. Lord, I thank you for food on my table. I thank you for clothes on my back. I thank you for your anointing. I thank you for the Holy Ghost. I thank you for the promise of eternal life. Lord, I thank you that we're not preparing for a homegoing service. We're not preparing for a funeral on the day, but my family as well, all is well. God, I thank you.
Tumshukuru Mungu kwa yote, kwamba leo tumeamka salama, tuna akili timamu, tunaweza kufanya shughuli za wajibu wetu kwenye maisha. Hakuna mtu ameamkia kwenye msiba, hakuna aliyeamkia hospitali, hakuna mtu anayepanga mazishi ya mtu wa kwao.
Hallelujah.
Tumshukuru Mungu, tuna mengi ya kumshukuru Bwana.
Hallelujah.
Amina.
Give thanks.
Tushukuru Bwana.
Bless the Lord. I will bless the Lord, not sometime, but at all times.
Tunaambiwa tumbariki Bwana sio baadhi ya nyakati, bali nyakati zote.
What I'm saying is life. I'm speaking life. What I'm saying is in tune with God.
Ninachokizungumza kiko sawasawa na maneno ya Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
And it says, because talking about, thank you, Lord, talking about people that, hallelujah, that are vain in their imaginations and their foolish hearts are darkened. Amen.
Tunaambiwa watu ambao akili zao zimekengeuka na mioyo yao iko katika giza.
We can be careful. We got to be careful that we don't lean to our own understanding.
Inabidi tuwe waangalifu sana, tusitegemee tu fahamu zetu wenyewe.
It should be a guessing game with you. He said, you got to know.
Tunapaswa kufahamu.
It's for you to know the kingdom of God, the hallelujah, the revelation, the words, the kingdom of God is at hand.
Ni sisi tunapaswa kufahamu
It's for you to know.
kwamba ufalme wa mbinguni ukaribu. Tunapaswa kufahamu.
Amen.
Amen.
And here it is, as people, our people. We have to be careful that we don't be vain in our imagination and things that we think, the things that we come up with is a waste of time.
Tujitahidi sana kwamba vitu tunavyoshughulika navyo sio vya kupoteza muda,
Because we're supposed to redeem the time until Jesus comes.
kwa maana tunapaswa kuokoa wakati. Bwana Yesu yu karibu kurudi.
We're supposed to occupy, stay busy until the Lord comes.
Tunapaswa kumiliki mpaka Bwana Yesu atakaporudi,
Doing those things which are spiritual.
kufanya yale mambo ambayo ni ya kiroho,
Being a witness to this whole world.
kuwa mashahidi kwa ulimwengu huu wa leo.
Amen.
Amen.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
Here it is. And also many, their hearts ain't right before God because their hearts are darkened.
Ndio tunaambiwa mioyo yao imeingia giza.
The Lord says, the light of the body is the eye.
Ndio tunaambiwa nuru ya mwili ni jicho.
And if the eye be dark,
Kama jicho likiwa na giza,
how great is that darkness?
hilo giza ni kubwa mno.
But if we walk in the light, as he is in the light, as the Lord is in the light,
Lakini tuenenda katika nuru kama yeye Bwana alivyo nuruni,
we'll have fellowship one with another.
tunashirika sisi wenyewe kwa wenyewe.
Amen. The blood of Jesus covering us will keep us whole, will keep us clean.
Damu ya Yesu Kristo itatuweka na kutuhifadhi.
Hallelujah. Thank you, Lord.
Asante Yesu.
The 22nd verse. Read that, please.
22, tutasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo. Inasema, wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika. That is 22.
Many that profess to be wise, they become fools in their imagination.
Katika akili zao
Foolish, not knowing the way and the will of the Lord.
wanakosa hekima, hawajui mapenzi ya Bwana.
Foolish because they're not in tune with God.
Hawako na hekima kwa sababu hawako sambamba na Bwana.
When Saul sinned against God, God stopped speaking to Saul.
Saulo alipotenda dhambi, Bwana aliacha kuzungumza naye.
And then when he stopped speaking to Saul, Saul saw a witch to want to have conversation with Samuel so that he can get a word from the Lord.
Na Bwana alipoacha kusema na Sauli, akaamua kwenda kwa mchawi mpiga ramli ili ainue nafsi ya Samuel, nabii Samuel ambaye alikuwa ameshafariki, ili Samuel aweze kusema, asiweze kusikia kutoka kwa Bwana kupitia nafsi ya Sauli ambaye alikuwa ameshaaga dunia.
Saul had went from a chosen king of God, walking around with the prophet, prophesying, and they say, is Saul among the prophets?
Sauli alibadilika kutoka kuwa mtu ambaye alichaguliwa na Bwana kuwa mfalme, alikuwa anatabiri na manabii wa wakati ule,
To disobeying God to what God don't even want to talk to him.
kuja kuwa mtu ambaye amemwasi Mungu kiasi kwamba Mungu hataki kusema naye tena.
Obedience is better than sacrifice and whole burnt offerings.
Kutii ni bora kuliko dhabihu,
And disobedience is worse than witchcraft and idolatry.
na kutokutii ni mbaya kuliko uchawi na ibada za sanamu.
We need to understand the will of the Lord.
Inabidi kuelewa mapenzi ya Bwana.
All things work together for the good of them that love the Lord,
Mambo yote yanaenda sawasawa na mapenzi ya Mungu walioitwa
that are called according to His purpose, not yours.
kulingana na mapenzi yake, sio ya kwako wewe.
And if you do things according to God's purpose,
Ukifanya mambo sawasawa na mapenzi ya Mungu,
if you do things according to God's will,
ukifanya mambo sawasawa na mapenzi ya Bwana,
then you're in tune with the Lord.
uko sawa na Bwana, uko sambamba na Bwana, uko naye, unamsikia, unamtii,
Then you're in tune with God. You with God. You hear God. You obey God. You, hallelujah. You lift up the Lord.
unamwinua Bwana, unamwinua Mungu.
You lift up God. Hallelujah.
Haleluya!
A faithful servant unto the Lord.
Mtumishi mwaminifu katika Bwana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
And 23, read that, please.
23. Wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo.
Amen.
Amen.
People serving idol gods today. They look like birds. They look the corruptible men. It's men out here that profess to be Jesus. Jesus warned about people professing to be Christ. False. But he said, my sheep hear my voice,
Kuna watu wanajiita kwamba wao ndio Yesu.
and they won't turn to another.
Yaani Bwana alituonya kuhusu wao. Amesema kondoo wake watasikia sauti yake Bwana.
The foundation of God stands assured. He knoweth them that are his.
Msingi wa Bwana uko wa uhakika. Bwana anajua wale walio wa kwake ni nani.
But these worshiping of the scriptures where they talk about, and God, he said, and change the people that are doing these things with vain in their imagination and doing these things with a dark heart. They change the glory. They change the glory of an uncorruptible God into the image, changing what is holy of God to the image of corruptible men and birds and four-footed beasts and creepy things.
Na watu wanaoenenda hivyo, mstari wa 23 unasema wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na vitambaavyo.
Look at the different cultures around the world. Look at the different cultures around the world in China. The year of the China, the year of the rat, the year of the dragon.
Angalia tamaduni mbalimbali duniani. Kwa mfano Uchina, kuna miaka ambayo ni ya mnyama fulani na ya mnyama fulani,
Every New Year's they change theme where they honor different gods.
wanaabudu miungu mbalimbali.
The Greek gods of Greece, people still honor them.
Miungu ya Ugiriki bado wanaoiabudu.
People want us in a certain another faith and religion that, hey, you pray to Saint Luke, you pray to Mother Teresa, you pray to Pope such and such, you pray to what's that one, that Irish Saint Patty. No, Jesus say, you pray me and I'll pray the Father. I need you to translate that.
Unaona kuna dini ambayo inawaambia watu wa muombe mtakatifu fulani na mtakatifu fulani na mtakatifu fulani. Bwana amesema tumuombe yeye na yeye atamuomba Baba.
Change the glory of the uncorruptible God, which is Jesus, to the worship of different, of corruptible men and different beasts.
Kubadilisha utukufu wa Bwana kwenda kuabudu miungu mingine.
Idolatry. Wherefore God has given them up to uncleanness through the lust of their own hearts, to dishonor their own bodies between themselves. God will give you up. God will give you over to it if you want to go that way.
Naona Mungu atakuacha uende kwenye uharibifu ukiamua kuenenda hivyo. Mstari wa 24 unasema kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao waufuate uchafu hata wakavunjiana heshima miili yao.
It's impossible for God to lie.
Ni vigumu sana kwa Mungu kusema uongo.
The word of God is amen.
Neno la Mungu ni amina.
Look at where it says in verse 24, wherefore who? God. God also gave them up to uncleanness
Watu wale ambao Mungu akawaacha katika tamaa za mioyo yao,
through the lust of their own heart.
kwa tamaa za mioyo yao.
Kufuata uchafu.
And if you're not in tune with God,
Usipokuwa sambamba na Bwana,
God will give you up. God will give you over. If that's the way you want to live, if that's the way you want to go, if it's me, myself, and I, if I got a Burger King salvation, then so be it. You want to serve the devil? You go ahead.
yaani kama unataka kumtumikia shetani, basi uenende hivyo, lakini Bwana atakuacha katika uharibifu huo.
Whosoever will, let him come.
Yule ambaye yuko tayari na aje kwa Yesu.
You have a choice. We all have a choice.
Kila mtu ana uchaguzi, ana uamuzi.
I had a choice to either believe Acts 2:38 and receive it, or die in my sin.
Aidha, nilikuwa nina uamuzi kuamini Matendo ya Mitume 2:38 au kufa katika dhambi.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
And change, hallelujah. And verse 24, it says, 25, who changed the truth of God into a lie, and worship and serve the creature, which is the devil, more than the creator, which is God, who is blessed forever. Amen. Read that verse, please.
25, kwa maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba anayehimidiwa milele. Amina.
So we got to be careful, because in Revelation, the Word of God said that we add to the Word of God, all the plagues of this Holy Bible will be added unto you.
Kwenye Ufunuo wa Yohana inasema tukiongezea kwenye Biblia hii laana zote kuna laana zitatufuata.
You will take on a curse by adding to God's word. And we have many Bibles that have added and taken away from God's word today,
Tunajua kuna Biblia kadhaa zipo zilizoongeza au kupunguza kutoka kwenye neno la Bwana.
which bring about confusion, and people, instead of carrying the original tongues and language, original King James version of the Bible, they carry different Bibles, different interpretations, where words have been added and words have been taken out instead of the original authorized version of God's written word.
Unaona kuna Biblia watu wanajua, wanazibeba, wanazisoma ambazo zimeondolewa maneno na zimeongezewa maneno siku hizi za leo.
For the word of God is of no private interpretation,
Neno la Bwana sio la tafsiri sisi wenyewe binafsi tunavyodhania,
but it was holy men.
bali kwa watu watakatifu,
It was written by holy men that were filled with the Holy Ghost.
bali limeandikwa na watumishi wa Mungu wanaofuata utakatifu walioelekezwa na Bwana.
Amen.
Amen.
And here it says that who changed the truth of God into a lie. And see, we have to be careful, because God said no liar will tarry in his sight, and all liars will have their share in the lake of fire and brimstone. Please interpret that.
Tuwe makini, tumeambiwa tusike na uongo wowote. Waongo wote sehemu yao ni katika ziwa la moto na kiberiti.
When he give you the Holy Ghost, he give you the spirit of truth.
Alipotupa Roho wake Mtakatifu, alitupa Roho wa kweli.
When he, the spirit of truth, comes,
Roho wa kweli atakapokuja,
Jesus said he going to speak those things in which I tell him to speak.
Bwana ametuambia atasema maneno ambayo Mungu yeye anataka aseme nasi.
The Holy Ghost, which is the Comforter, which is the Holy Ghost, will lead you and guide you in all truth.
Mfariji ambao ni Roho wa Kristo atatuongoza katika kweli yote.
But having the spirit of truth.
Kuwa na Roho wa kweli.
Paul said, I'm glad to know that God's people is walking in truth.
Paulo anasema angependa sana watu wa Mungu watembee katika kweli.
And if you have the Holy Ghost, you have Jesus in you. He said, I am the way, the truth, and the life.
Na kama una Roho Mtakatifu, Bwana ameshasema yeye ndiye kweli na uzima na njia.
No man goeth to the Father by me, but by me.
Hakuna aendaye kwa Baba isipokuwa kwa kupitia Yesu Kristo.
But people are going around Jesus to get to God the Father.
Lakini watu unaona wanamzunguka Yesu Kristo kumfikia Baba.
People are going around Jesus and they're putting Muhammad and Allah over him.
Unaona watu wanamzunguka Yesu Kristo, wanaweka miungu mingine dhidi yake.
People are going around Jesus and putting Mary before him.
Watu wanamzunguka Yesu Kristo, Wanamuweka Maria mbele yake.
And when the day of Pentecost came, there was 120 in the upper room turned for the Holy Ghost when the Holy Ghost fell, and one of them was Mary, his mother, that had to receive the Spirit of Christ, her son.
Siku ya Pentekoste ilipokuja, walipokea Roho Mtakatifu, lakini mama yake Yesu naye alikuwa mahali pale.
But you put Mary over Jesus, the mother of Christ. You put her over him.
Lakini unaona watu wanamuweka mama wa Yesu juu yake Yesu mwenyewe.
I can say and tell you, you're wrong. You're in error.
Hapa ninasema wanaofanya hivyo wao katika makosa.
Amen.
Amen.
Verse 26. But people, again, 20 and 25, people serving the creature, which is the devil, instead of the creator, which is God, who is blessed forever. Amen.
Amen. Mstari wa 26 inasema hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili.
In verse 24, God gave them up. In verse 26, for this cause God gave them up to vile affections. For even the women did change their natural use into that which is against nature. And likewise also the men, leaving the natural use of the woman, burned in their own lust, burned in lust one towards another, men with men, working that which is unseemly, and receiving unto them recompense, which is damnation, judgment, of their error which was met. Amen.
Amen.
Read verse 26 and 27, please.
Okay. Tasoma 26 na 27. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakiana tamaa, wanaume wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo ya haki yao.
Men, this homosexuality, this stuff, this unnatural use, this lust of the flesh, these things that we do that pervert ourselves and sin against our bodies. We got to be careful, especially for being as saints.
Haya mambo ya ushoga na mambo mengine inabidi tuwe makini, tusije tukanajisiwa kwa hayo, hata kuyasikiliza au kuyashirikisha kama watakatifu.
The man of God said in the church, don't you know that your body is the temple of the Holy Ghost where God dwells, and he that defile, that hallelujah, mess up, he that mess up, defile God's temple with all kinds of vile affection and so forth, God will destroy.
Tumeulizwa, hatujui kwamba miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, na anaye najisi hekalu la Roho Mtakatifu Bwana atamharibu.
That's a warning. If this earthly house is dissolved, this body,
Kama mwili huu utakapoyeyuka, utakapoondoka,
I have a house that's not built of man, but of God, eternal, in me.
mtu aliyeokoka vizuri ndani yake ana mwili usioharibika.
You defile God's temple, just like he left the temple that was in Israel, the natural temple, because of the sins of the people. God will leave you. God will give you up. God will leave that body. Why? Because God do not dwell in no unclean temple.
Bwana ukijinajisi, Bwana jinsi alivyoondoka kutoka kwenye hekalu la Israel, ataondoka kutoka kwenye mwili wako, kwenye nafsi yako, atatoka Roho Mtakatifu,
Why? Because God is holy.
kwa maana yeye ni mtakatifu.
We read in the scriptures here, God will give you up. God will give you over. For what? These sins.
Tumesoma kwamba Mungu atakuachia.
God is warning you, don't do it.
Bwana ameshatuonya tusifanye hivyo.
To be with me, God's saying, to be in tune with me, you're going to have to resist the devil and he will flee you.
Kuwa sambamba na yeye Yesu Kristo, inabidi tuepuke dhambi, tukimbie dhambi.
The emphasis is on being holy, for God is holy.
Usisitizo hapo ni kuwa takatifu, kwa maana Bwana ni mtakatifu.
And verse 28, and even as they did not like to retain, to keep God in their knowledge, to keep the knowledge of God. God, here it is, God gave them over to a reprobate mind to do those things which are not convenient. God will give you up. God will give you over. Why? Because you gave up.
Amina.
You didn't choose God. You chose to serve the devil.
Bwana atamwacha mtu huyo kwa sababu amekata tamaa na Bwana, ameamua asimtumikie Bwana, amtumikie Shetani.
And sin is of the devil.
Na dhambi ni ya Shetani.
Amen.
Amen.
That's what Jesus said. That's what the apostles say. And that's what I believe. God said it, I believe it.
Maandiko amesema hivyo na mtumishi wa Mungu amesema hivyo. Kama Mungu amesema hivyo, ninamwamini.
God will give you over to a reprobated mind to do those things that you want to do. You want to please the flesh. You want to please the devil. You want to glorify Satan. You want to get into witchcraft. You want to do divination. You want to do all that other stuff. You go right ahead. God going to give you up. You're going to go to hell.
Anayeamua kufanya mambo hayo ya uovu na uchafu na ushirikina na yote asiyofaa, atambue kwamba Bwana atamuacha na ataishia jehanamu.
I'm taking the time to show you
Nachukua muda wa kukuelekeza
that in being in tune with God, we have to be a certain way. But I'm showing you, like, hallelujah, as though I'm showing you the warning signs as to where you should not go, what you should not do.
na kuonesha ni nini upaswi kufanya
I'm going to show you some things that what you need to stay on track and in tune with God, but I'm showing you things where people have, especially God's people, have erred in the faith
na kuonesha ambapo watu wa Mungu wamekosea katika imani
and have departed from the faith,
na wameondoka katika imani,
not being in tune with God, doing their own thing,
kutokuwa sambamba na Bwana, kujifanyia mambo ya kwao wenyewe,
being filled with all unrighteousness, fornication, wickedness, covetousness, wanting this and wanting that.
wakiwa wamejazwa,
Hey, wanting, I want this, I want that, I want your wife next door.
yaani wanataka dhambi hiki na kile, wanataka mke wa jirani yake.
Wickedness speaks for itself.
Uovu unajielezea wenyewe,
Maliciousness, being mean,
kuwa na yani wenye chuki, wenye wivu, uaji, ubishi, uongo.
full of envy, murder, debate, deceit, people doing deceitful things to each other, mean stuff,
Watu wanafanya vitu vya uongo na uharibifu, udanganyifu,
whispers, backbiters, haters, people, haters of God.
wanaonyanyasa, wanaosema uongo, wanaochukia Mungu.
People, where is all this coming from? Who is he talking to? He's talking to the church.
Anazungumza hapa na kanisa.
And just what? A lot of people that come into the church, a lot of people, there's some that are saved, but there's a lot of people coming into church, they're not.
Kuna wengi wanakuja kanisani, wengine wameokoka, wengine hawajaokoka, na wanaleta hizi roho na tabia ndani ya kanisa,
And they bring these spirits with them. They're spiteful, proud, boasters.
wenye dharau, kiburi, wanaojisifu, wanaobuni vitu vya uovu.
Look, inventors of evil things. Wicked imagination and inventors of wicked things. There's a lot of things being invented today that are not in tune with God, that God do not want us to handle or be a part of, and we got to let it go.
Kuna mambo mengi siku za mwisho ambayo Bwana anataka tuachane nayo, sio mema.
If it ain't righteous, if it ain't holy, if
Kama sio cha haki, sio cha utakatifu,
it's not something that is of God, let it go.
kama sio cha Mungu, achana nacho.
Cast every weight and sin that shall hinder you.
Rusha pembeni dhambi zozote ambazo zitakukwamisha.
The Bible says, shaking the filthiness of the flesh and of the spirit and perfecting holiness.
Biblia inasema kuachana na chochote ambacho hakijakamilika na cha utakatifu, kufuata utakatifu.
Hallelujah. I know what I'm saying is right.
Amen.
I know what I'm saying is word.
Najua ninachosema ni neno la Bwana.
Thy word have I hid in my heart that I might not sin against thee, O Lord.
Neno lako Bwana nimelishika ndani yangu nisikutende dhambi, e Bwana.
Despiteful to parents, hating parents, without understanding,
Wanachukia wazazi wao, wasio na ufahamu,
Covenant breakers. People can't keep their word for nothing.
Wanaovunja ahadi zao.
It's better to make a vow and keep it than to make a vow and not keep it and get in trouble with God.
Ni bora kufanya nadhiri na kuitunza, kuitimiza, kuliko kufanya nadhiri alafu usiitimize.
You become a liar when you don't keep your vows.
Unakuwa muongo usipotimiza nadhiri yako.
Amen.
Amen.
Without natural affection.
Bila upendo wa asili,
Impeccable, unmerciful, having no mercy. Mercy comes to those, you can obtain mercy by giving mercy.
yaani wasio na huruma. Tunaambiwa tuoneshe rehema ili turehemiwe.
Hallelujah. Who knowing the judgment of God, that they that commit such things are worthy of death, and not only do the same, but have pleasure in them that do it. Not just the people that are doing it, but the people that endorse it as being right.
Mstari wa 31 unasema wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio rehema, ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu ya kwamba wayatendayo hayo wamestahili mauti, wanatenda hayo, wala si hivyo tu, bali wanakubaliana nao wayatendayo.
Again, the Word of God is telling us, who knowing that the judgment of God, that those that commit these things are worthy of death.
Yaani neno la Mungu linatuelekeza hapa,
The wages of sin is death.
wanaotenda matendo haya wamechagua mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti,
But the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord.
bali karama na neema za Bwana ni uzima wa milele katika Yesu Kristo.
And he said, not only do the same, but have pleasure in them that do them. Not only that the ones that do these things, but if I, and here it is, if somebody, they want a man want to marry another man and all that other stuff, and I endorse it, I go along with it, I agree with it, the judgment of God going to be against me too.
Nikikubaliana na wanaofanya mambo haya, hukumu ya Mungu itakuwa juu yangu pia.
Why is that, Elder Sims?
Kwa nini?
Because God say that for a man to lay with another man as a woman, it's an abomination.
Kwa sababu Bwana amesema, kwa maana Biblia imesema matendo ya ushoga ni machukizo mbele za Bwana.
And if I say that it's okay for a man to be with another man or to engage with another man, like with a woman, and to have that kind of relationship as being a child of God, then I'm calling God a lie.
Ninapokubaliana na watu wanaotenda matendo hayo, ninasema kwamba Mungu ni muongo.
I'm saying that God is wrong, and just what?
Ninasema kwamba Mungu sio haki, sio sawa, na Mungu atanihukumu kwa hayo.
God going to judge me for it too. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
But what do I need to continue to be in tune with God?
Je, ninahitaji nini ili niendelee kuwa sambamba na Bwana?
What good things did I need to do?
Mambo gani natakiwa kufanya?
What I need to understand, Galatians 5:16.
Nachotakiwa kuelewa iko Wagalatia 5:16,
This I say then, walk in the Spirit, that ye shall not fulfill the lust of the flesh. For the flesh lusts against the Spirit, and the Spirit against the flesh, and these are contrary one to another, so that ye cannot do the things that ye would. Read 16 and 17, please.
16 na 17. Basi ninasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka.
But if ye are led by the Spirit, ye are not under the law. Read.
Inasema, lakini mkiongozwa na Roho hampo samani.
Now,
Hold on one minute. Hold on. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria.
I wanted you to read 18. Did you complete 18? Read 18 again.
Ngoja nisome tena 18. Let me read it again. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria.
Thank you, Lord. Okay. Now, The Lord is giving us a warning, works of the flesh. I want you to repeat what I'm saying.
Bwana anatuonya kwamba matendo ya kimwili, mstari ni wa 19 utaelezwa yote hayo.
In verse 19, it says adultery, fornication, uncleanness, lasciviousness. Here's idolatry, witchcraft, hatred.
Tunaona 20, ibada ya sanamu, chuki, uadui.
This is works of the flesh that I want you to repeat what I'm saying, that's not in tune with God.
Haya ni mambo ambayo hayako sambamba na Bwana.
These are things of the flesh. This is self. This is where you can get in trouble with God.
Hapa ndipo unaweza kupata matatizo na Bwana, uchawi, chuki.
Witchcraft, hatred, emulation, variance. Say what I say.
I'm trying to translate correct.
Let's go to immolation. If you can't say immolation, wrath. Say what you can say.
Basi hasira, fitina,
I know the translation is rough. Strife,
faraka, uzushi,
sedition, heresy, to speak against the word of God.
kusema kinyume cha neno la Bwana, wivu, mauaji, ulevi, ulevi.
Envy, murder, drunkenness, being a drunk, oh, reveling, oh. People do it all the time. It goes on today.
Watu wanafanya hivyo kila wakati, naendelea siku hizi za leo,
And they see nothing wrong with it.
hawaoni tatizo lolote.
And such a light. It says, of that which I tell you before, as I have also told you in time past, that they which do such things shall not inherit the kingdom of God. Read that, please.
Amen. Na mambo yanayofanana na hayo, katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendayo mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
It just back up what I said. You're going to miss heaven. You're going to hell.
Kama nilivyosema, mtu huyo atakosa mbingu, ataenda jehanamu.
God will give you up, give you over to these things, these examples that I just read in his holy word,
Bwana atakuacha uenende kwenye matendo haya yaliyosomwa hapa,
that people, when they yield to the flesh, they're not in tune with God, and they do these things, they will not inherit the kingdom of God.
kwamba wanaotenda mambo haya hawatarithi ufalme wa mbinguni.
But what can I do to make heaven my home? Galatians 5:22. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, faith, meekness, temperance. Against such there is no law. Read that, please.
Mstari wa 22 unasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Hallelujah. 24. And they that are Christ, we that are Christians, have crucified the flesh with affections and lust. Amen. Things that we want and lust, that things that we look after that we trying to get, obtain. Read that, please.
Amen. Na hao walio wa Kristo Yesu wamesulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake.
We're supposed to die daily to sin.
Tunapaswa kuua mwili huu kila siku katika dhambi.
Die once to sin, die once naturally that you may live forever. Amen. In Christ Jesus.
Yaani ufe katika mwili huu ili uishi milele na Yesu Kristo.
Because those that are not in Christ, those that, I want you to repeat what I'm saying, please.
Kwa maana wale ambao hawako na Yesu Kristo,
Those that are not in tune with God, not having the Holy Ghost,
wale ambao hawako sambamba na Yesu Kristo, wasio na Roho Mtakatifu,
when you read in Revelations, the 20th chapter and the 21st chapter, they're going to die a second death.
ukisoma Ufunuo wa Yohana sura 20 na 21, watashiriki kifo cha pili ambacho ni moto na kiberiti.
And that's fire and brimstone. Read your Bible.
Usome Biblia zenu, utafute kwenye Biblia.
Look it up. I can sit here and quote scripture all day long, but the thing is, do you believe?
Naweza nikasema siku nzima, lakini utawewe tuangalia mwenyewe, uchunguze.
Will you take the time to look? Will you take the time to look and understand, ask God to open your understanding of his will and his way? Any man lack wisdom or knowledge, let him ask of God. God give it for free.
Yoyote mwenye kuhitaji hekima ya Bwana amuombe Bwana, naye Bwana atampatia.
But a lot of us aren't asking.
Lakini wengi hatuulizi,
Knock, that door will be open.
hawagongi. Ukigonga mlango utafunguliwa, tafuta utapata, uliza na omba na utapokea.
Seek, and ye shall find. Ask, and you shall receive. Who's knocking?
Nani anayegonga?
Who's seeking God?
Nani anayemtafuta Mungu?
And who's asking?
Nani anayeuliza?
Not many.
Sio wengi.
Because in his word, even in the Old Testament, when the man of God told them, they said, we will not do it.
Hata kwenye Biblia kunaona watu wa Mungu waliambiwa maneno hayo, wakasema hapana, hatutafanya hivyo.
First Timothy, hallelujah. Matter of fact, we're going to conclude this part 3.
Nadhani tutaishia hapa sehemu ya tatu, tutaingia sehemu ya nne.
We'll have a part 4 and we'll end it. But this concludes part 3 of our lesson.
Tunamalizia sehemu ya tatu ya somo hili, kuwa sambamba na Mungu,
In tune with God. Get wisdom, get an understanding.
tupate hekima, tupate ufahamu.
Amen.
Amen.
And the understanding is,
Na kuelewa kwamba, haleluya,
hallelujah, that if we receive the chastisement of God, then we are sons.
tukipokea kuonywa kwa Bwana sisi ni wana wa Mungu.
But if we receive not the chastening of the Lord, the chastisement of the Lord, the warnings of the Lord, then we are bastards, outcasts, according to the word of God.
Tusipopokea maonyo ya Bwana sisi ni watoto wa nje, ni makafiri.
Don't be an outcast. Don't be a bastard.
Usiwe mtu wa nje, usiwe mtoto wa nje, kafiri.
But be a son and heir to Christ.
Kuwa mwana na mrithi wa Kristo,
Be in tune with God.
kuwa sambamba na Mungu.
Amen.
Amen.